Hivi unajua kuwa kila mmoja wetu, yani mimi na wewe, anao uwezo wa ndani kabisa unaoweza kuwa daraja la kumfanikisha kufikia ndoto zake? Lakini kinachosikitisha ni kwamba wengi wetu hatuujui, hatuuthamini wala hatuujali uwezo huo. Sasa leo hii nimekuandalia somo zuri sana ambalo ni unawezaje kutambua uwezo wako na kuutumikia ili kuweza kufanikisha ndoto zako. Karibu sana. Naam, topic ya leo inajieleza vizuri kabisa, unawezaje kuutambua uwezo wako na kuutumikia ili kuweza kufanikisha ndoto zako. Hiyo ndio topic ya leo. Ni topic nzuri sana kwa sababu wengi wetu sisi tunadhani tupo tu hapa, labda tunaishi, tufanye kazi, tupate hela afu tufe. No, lakini kuna vitu vingi sana ndani yetu, na kilicho kubwa zaidi ni kwamba ni kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba kila mtu kwa namna yake, kila mtu kamuumba peke yake, kila mtu ana uwezo wa kipekee kabisa. Ndio maana ukitambua hili na ukaweza kulijua la kwako na ukasimama kwenye laini yako, unaweza kupata vitu vingi sana. Sasa tuangalie unawezaje kuujua ule uwezo wako. Kwanza kuutambua, ili ukishautambua uutumikie ili uweze kukufikisha kule unakotaka kwenda. Jambo la kwanza, unatakiwa utambue kipaji au vipaji vyako vya asili. Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu tofauti. Kuna kitabu cha mwandishi mmoja wa Tanzania anaitwa Mwalimu Makena. Mwalimu Makena ameandika katika kitabu chake kwamba Mwenyezi Mungu anachukia kufananisha vitu. Hicho kitabu kinaongelea sana sana kwamba yani wewe una nini ndani yako, sawa sawa. Kwa hiyo mule ndani anafafanua kwamba kila mtu yuko tofauti, na utofauti wetu huu ndio unaotufanya tupige hatua na ndio unaofanya wengine warudi nyuma. Utofauti wetu huu ndio unaotutofautisha kati ya watu wenye mafanikio, kati ya watu wasiokuwa na mafanikio. Ni utofauti wetu huu huu pia ndio unaotuonesha namna gani wengine wanaotumia muda vizuri, wengine wanaochezea muda walionao. Kwa sababu mwisho wa siku wote tuna masaa 24, lakini wale ambao watatumia vizuri muda wao ndio wataweza kutoboa, ndio wataweza kufika kule ambao kunatakiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo katika kutambua vipaji vyako vya asili, yani vile vya asili, nikisema vya asili maana yake havikuhitaji wewe utumie nguvu, havikuhitaji wewe uanze kufanyaje, sijui kuforce chochote, yani no, yani vitu ambavyo unapiga tu kama unakunywa maji vile yani, alafu vitu vinakuwa. Lakini ukifanya, watu wote watakaoshuhudia au watu wote watakaoona kazi au matokeo yake wanaishia kushangaa sana, wanajiuliza, "Eh bwana, umefanyaje hii? Umekuwaje hii? Eh bwana, umepigaje hii?" Sawa? Yaani watu wanakushangaa umefanyaje fanyaje. Uwe kwa sababu ni uwezo wako wewe wa asili. Huenda uhitaji hata kwenda shule wala kufundishwa, ila ukifundishwa unakuwa mbaya zaidi, yaani mzuri zaidi namaanisha, sawa eh? Kwa hiyo ni eneo ambalo unaweza ukaamua kujifanyia tathmini wewe mwenyewe ili kuweza kujua ni nini, au waulize watu wako unaowaamini, watu wako wa karibu ambao umeishi nao, watu wako wa karibu mara nyingi wanakujua vizuri. Unaweza ukawauliza, hivi ni kitu gani ninakifanya vizuri kwa ufanisi na kwa ubora zaidi na kwa urahisi na kwa wepesi? Wao watakwambia, wewe kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ukivikusanya vitu kutoka kwa watu wengi, unatokea sehemu moja ambayo utakuwa umeshajua, aha, kumbe mimi bwana naweza kuzungumza vizuri. Lakini sio tu kuzungumza vizuri, naweza nikafocus, naweza nikashauri, naweza nikanini. Kwa hiyo itabidi niutumie, huu ndio uwezo wangu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jifunze kujenga ujuzi unaoendana na nguvu zako. Naam, hapa ni sehemu muhimu sana kwa sababu ni rahisi sana, unajua, katika haya mambo ya kutafuta ujuzi au ajira au kazi au nini, ukajikuta tu mtu unatumbukia kufanya chochote au unashawishika kufanya chochote kwa sababu umeona watu wengi wanafanya vitu mbalimbali na wanafanikiwa labda mathalan, si ndio? Unaona na mimi ngoja nifanye. Lakini ili uweze kufikia yani mafanikio ya ukweli na kuhakikishia, unatakiwa ufanye kitu ambacho kinaungana moja kwa moja na ujuzi wako wa asili. Ukiweza kufanya kitu kinachoungana na ujuzi wako wa asili, lazima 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 utafika mbali. Sawa sawa. Kwa sababu ni muhimu, unatakiwa kuzingatia katika ule ujuzi wa asili ulionao, unatakiwa sasa ndio uungane na kile kitu unachotaka kufanya, kiwe labda ni kama ni biashara au kama ni ajira au kama labda ni kitu cha kijamii ambacho labda huduma ya kijamii fulani. Hebu jaribu kuiunganisha na uwezo wako wa asili. Ukiweza kuvikutanisha hivi vitu viwili, kwanza kazi itakuwa rahisi siku zote na utaenda moja kwa moja. Yani kila siku utakuwa unajisikia kuamka na kwenda tena. Yani vitu vitakuwa rahisi na lazima utafanikiwa, kwa sababu hata kama ukianguka, ukikwama, kwako itakuwa rahisi kujifunza na hata tu kutenga muda wa kujiuliza, hivi kwa nini nimeanguka, kwa nini nimefeli, kwa nini kitu hakijatokea nilivyotaka. Kwa maana utachunguza, utajua, kumbe hapa, kumbe hapa, kesho narudi tena.
Lakini ikiwa sio jambo lako, huna muda huu, utachukia hii biashara, unaenda kuanza biashara nyingine. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa unaacha, unafanya hiki, unaacha, unaanzisha hiki, then muda unakwenda. Kwa hiyo utakuwa unapoteza muda mwingi sana, muda mwingi sana, okay? Na jambo la tatu, unatakiwa kujua ni wapi ujuzi wako au nguvu yako inaweza kutumika kwa usahihi na jamii ikapata manufaa pamoja na wewe mwenyewe pia. Kwa hiyo ni kujua ni wapi unaweza kutumia nguvu yako katika jamii ikapata manufaa na wewe ukapata manufaa pia. Vile vitu vitatu ambavyo nilisema, kuangalia ikiwa ni ajira au ikiwa ni biashara unataka kufanya au ikiwa labda ni huduma ya kijamii, je, ni kitu gani katika hivi vitatu ambavyo kinahitaji nguvu yangu mimi? Kwa hiyo kama kipo kinahitaji nguvu yangu, ina maana moja kwa moja unaangalia kwamba aha, hiki ndio nakiendea. Mbali na kutaka kujaribu kwamba kutaka kujua kila kitu, kufanya kila kitu wewe mwenyewe, no, delegate. Vitu vingine viache viende kwa watu wengine, alafu wewe tafuta kile ambacho unaona una match nacho, umekaa nacho vizuri, fanya hicho kitu, kwa sababu ni rahisi sana kutaka kufanya kila kitu. Wakati mwingine unashawishika, kama vile wazee wa Bongo Movie, unakuta director yeye, story writer yeye, producer yeye, camera person yeye, afu actor yeye mwenyewe pia. Vitu vingi ni mshauri yeye, usafiri yeye, light yeye, sound yeye, jina moja. Kwa hiyo jitahidi uwape watu wengine vitu vingine, kwa sababu wapo watu wanaoweza kufanya 100% na kipo kitu wewe unaweza kufanya 100%. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tafuta kile kitu ambacho wewe unaweza kufanya 100%, kita hapo, jiboreshe hapo, jielimishe hapo. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, tambua nguvu yako kama fursa yako ya kujiamini. Ninaposema fursa ya kujiamini, maana yake ni kwamba mara zote mimi nimeona kwamba mtu akiwa ana uhakika na kitu anachoweza kukifanya vizuri na kwa ufanisi, yani kile kitu chake cha ndani kabisa, mara nyingi huwa inampa amani pale ambapo matatizo yakitokea au akikutana na changamoto fulani ambayo inamhitaji afocus au concentrate aweze kuitatua. Mara nyingi utaitatua kwa amani, unakuwa hauna stress. Ndio upo kwenye tatizo, lakini una utulivu fulani wa hali ya juu. Utulivu huu hauwezi kuupata ikiwa tu labda iwe unajua, yani uwe una uhakika kwamba ili jambo mimi nina ujuzi, kwa hiyo hapa limeharibika, sio kesi, nahitaji muda tu nitaliweka sawa. Kitu ambacho watu wengi hawapati. Kwa nini? Kwa sababu ile hali kama ya kukurupuka, mtu anafanya hiki, fikiria mtu anafanya kitu hata hana connection nacho, kikiharibika ndio kimeharibika. Kwa sababu kwanza mtengenezaji anakuwa sio yeye, anakuwa anamtafuta mtu mwingine. Lakini kitu kiwa unakijua vizuri afu kikazingua, ina maana wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba yani unakuwa umetulia na nitakitatua hiki kitu. Kwa hiyo hakuna shida yote. Twende kwenye jambo la tano. Epuka kulinganisha nguvu zako na za wengine. Ni rahisi sana kupotea ukiwa unataka kuona watu wengine wamefanya hivi na wewe unataka kukimbilia kufanya. Lakini pia ni rahisi sana kufuata watu wengine ukiwa hauna cha kwako ulichoshika. Yaani kwa sababu hauna wewe chochote. Ndio maana unayumbishwa na vitu vya watu wengine. Na kwa sababu labda umeona mafanikio. Ndio wanaweza watu wakafanikiwa kwenye mambo mengine. Lakini haimaanishi kwamba mambo ambayo yamewafanikisha watu wengine yanaweza yakakufanikisha na wewe pia. Yaani hivi vitu huwa ni story tofauti. Unaweza ukaenda ukapotea kabisa, ukapoteza hela yako, ukapoteza na muda pia, na usifanikiwe kwa chochote. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba ni kujitafuta na kujua kitu chako na kujiweka hapo na kujiboresha na kusoma na kila siku na kuhakikisha unajiendeleza vizuri ili uweze kufika sehemu sawa, na wewe sasa uweze kuwa mtaalamu kwenye jambo ambalo wewe unafanya, sawa. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini kwamba kila mtu katika maisha haya ana safari yake. Tunaweza kuwa tuko sehemu moja, kama hapa mimi na Noel tuko sehemu moja, tunafanya kazi moja, ofisi moja, lakini kila mtu ana safari yake. Kwa hiyo kwenye hiyo safari kuna anavyofanya yeye Noel, kuna vile ninavyofanya mimi. Kwa hiyo lazima kila mtu atakuwa ana nguvu fulani ya kipekee ambayo inatakiwa kuboreshwa zaidi. Lakini kama mimi nitasema nianze kumuiga Noel, nataka kuwa editor mzuri au camera person mzuri, ina maana kuna upande wangu ambao sasa ni mzuri zaidi utapotea bila kujua. Au yeye akiamua kufanya hivi, huenda kuna upande ataupoteza bila kujua. Kikubwa zaidi ni kujitambua, kuhakikisha umejipata. Ukishajua hilo, ushamaliza yani. Jambo la sita, tumia nguvu zako kufanikisha malengo yako. Sawa sawa. Hakikisha kwamba malengo yako yanalingana na uwezo wako au yanalingana na kipaji chako ili kufanikisha mambo kwa urahisi zaidi. Tunaamini kwamba ukiwa unafanya kitu ambacho unakijua, moja kwa moja kinakuwa ni rahisi. Nakupa mfano. Mimi na kipaji kimoja ambacho sikitumii sana, yani nimekiacha, huwa nafanya mara moja moja. Mimi ni mchoraji. Najua wengi hii hamfahamu, sawa. I'm an artist, yani mimi nachora vizuri sana.
Naweza kuchora kwa kuangalia, naweza nikachora kwa kutoka kichwani, naweza nikachora vyovyote vile kwa kutazama vyovyote vile, sawa eh? Sasa lakini ni kipaji ambacho kimekuwa sikitumii. Shuleni nakumbuka tunakula sana hela tukichora tu hata kwa madaftari nini hivi, kuchora moyo, sijui ramani, sijui nini. Watu wanakuta wamekusanya madaftari yamekaa hapa, wanalipa, unapiga, unachora mara moja tu, hamna hata kukosea. Na kuchora watu, sijui nini, vitu gani, maua, nini, magari, mavitu, tunaweza kuchora. Lakini huwa nagundua ni kipaji na bado kipo, kwa sababu kwa mfano naweza nikachora hata baada ya mwaka, naweza nikaamua kuchora siku nikakuta watu wanachora, wanaongea kuchora, nikaamua kuchora, lakini nikachora vizuri na watu wakashangaa. Kwangu mimi ni rahisi, ikiwa mimi nitaamua kuchora ni kitu tu cha mara moja, ni wala hainisumbui. Lakini mtu mwingine akiamua kuchora baada ya kuchora mtu kichwa chake anachora labda kiazi, labda unakuta kama kiazi au jiwe, yaani nafikiri limewekwa macho labda, si ndio? Lakini na kuonesha huo urahisi kwa maana kwamba ukiweza kutumia nguvu yako kufanikisha malengo yako, maana yake kwamba ukaijua ile nguvu yako ni nini, kwamba mimi bwana uwezo wangu ni huu, na ukautumia kufanikisha malengo yako, basi utafanikisha mambo mengi kwa wepesi na utaweza kufikia ndoto zako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ukiweza kutumia nguvu yako katika kufanikisha malengo yako, ni kwamba utaweza kuyafikia malengo hayo kwa wepesi zaidi. Hiyo ni faida. Sawa sawa. Na jambo la mwisho, fanya kazi zilizo ndani ya nguvu yako au ndani ya nguvu zako, na pia usiogope kujifunza zaidi. Sawa sawa. Ingawa ni muhimu sana kuzingatia kipaji chako au vipawa, usiogope kujifunza vitu vipya ambavyo vinaweza kuimarisha zaidi uwezo wako. Kwa maana siku zote ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi ambazo zinaendana, ziko ndani ya kipaji chako au nguvu yako au kitu ambacho umekigundua kiko ndani yako, umejigundua kwamba wewe una uwezo fulani, una ujuzi fulani. Tafuta kazi zote zinazohusiana na hivyo, afu anza kuzifanya. Nakwambia muda si mrefu utakuja kugundua kwamba katika hizi shughuli 6 7 kuna shughuli 3 kwangu ni nyepesi zaidi na zinaniingizia kipato zaidi. Yaani hapo ndio utakuwa mjasiriamali sasa uliyekamilika, kwa sababu unajua kitu unachokifanya na kwako kinakuja tu kwa urahisi na wepesi. Sawa sawa. Kitu gani umejifunza kwenye somo la leo? Najua tumeongea vitu vingi, mambo 7 ambayo yanajibu swali la unawezaje kutambua uwezo wako na kuutumikia ili uweze kufanikisha ndoto zako. Nimekwambia la kwanza, tambua vipaji vyako vya asili. Jifunze kujenga ujuzi unaoendana na nguvu zako. Jua wapi nguvu zako zinaweza kutumika. Nikasema zitambue nguvu zako kama fursa ya kujiamini. Nikasema tumia nguvu yako kufanikisha malengo yako, pamoja na fanya kazi zilizo ndani ya uwezo wako au ndani ya nguvu yako au ndani ya kipaji chako. Kijue kwanza, afu zitafute shughuli za hicho kitu. Hiyo ndio itakuwa rahisi kwako wewe. Hili ni somo la kulifahamu wewe, kuambia wenzio. Hili ni somo la kuwafundisha wanao kuanzia chini kabisa. Anza kuwastadi wanao, wana uwezo gani, nini wanakijua vizuri, unaona wanavyoenda, vitu gani wanapenda. Anza kuwainua hapo taratibu. Ukishaona wako wana mwelekeo fulani, watafutie activities zinazoendana na kile kipaji au ule ujuzi wanaouonesha wao. Utakuja kunishukuru baadaye. Niandikie chini kwenye comment section kile ulichojifunza. Success Path Network, each one teach one.